The Plug Show, kibunda cha burudani.
Yes, it's another day tunakutana tena hapa ndani ya BLG Media. Karibu sana wewe ambaye unanitazama saa hii. Kipindi one ni The Plug Show ya BLG Media hapa, sehemu ambayo tunakuja kujadiliana kuhusiana na stori zote za kiburudani ambazo zinawahusu wasanii na macelebrity wakubwa ambao wanapatikana kuanzia hapa nyumbani, lakini pia international huko. Tutakwenda kujua ni nini kinaendelea huko, especially kwa macelebrity ama wasanii mbalimbali ambao wanatamba huko kwenye mitaa ya Ulaya huko. Tutakwenda kujua stori zao, nini kimehappen kuanzia hili juma zima hapa mpaka leo hii, nini kimehappen kwa hao wasanii na macelebrity ambao wanapatikana huko kimataifa. Lakini kizuri pia tutatazama hapa nyumbani ni story gani ambazo zimehappen. Wewe kikubwa cha kufanya ni kustay na sisi kuanzia saa hivi tunapoanza na mwisho mwisho pale baadaye ambapo nitakuwa namaliza na kufunga nitapokuambia na signing out. Kikubwa kingine cha kufanya ni kutu subscribe YouTube channel yetu kama BLG Media TZ, tunaenda kama hivyo kwa ajili ya huo wa kwanza kupata taarifa zetu pindi pale ambapo tunazipandisha, au sio? Yes. Wewe ungana na mimi kuanzia sasa hivi ninapoanza na mwisho wangu utakuwa pale nitaposema na signing out, au sio? Yes. Ehe, bila kupoteza muda, bila kupoteza wasaa, tuanze na story ambazo zime make headline kwa hapa nyumbani kwa siku ya leo, au sio? Yes, na tuanzie pale kwa msanii na mtayarishaji wa muziki hapa nchini, anafahamika kwa jina la Mabeste. I hope kila mtu anamjua huyu jamaa Mabeste. Bwana Mabeste ameachana na ukapera, in short ni kwamba ameachana na ukapera na ameamua kuvuta jiko nyumbani, si ndio? Yes, ameoa bwana na ametangaza yeye kwenye Instagram yake kama anafahamika kama Mabeste, ametangaza kwamba bwana amefanikiwa kufunga ndoa na mchumba wake wa kitambo sana ambaye anafahamika kama Divashia. Yes, ni moja kati ya story nzuri sana ukiona kama wasanii wakubwa kama Mabeste, mtayarishaji wa muziki wa kitambo sana, ameamua kuingia kwenye ndoa. Yes, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye huu uso wa dunia, kufunga ndoa na mambo mengine kaa hayo. Mabeste mwenyewe ameamua kuvuta jiko na kuishi nao vizuri kabisa. Yes, hiyo ni story kubwa ambayo imehusiana hapa nyumbani. Unajua wasanii wengi saizi ma celebrity kibao ameamua kuingia kwenye ndoa, ni jambo zuri sana. Hapa baada ya Mabeste, kabla yake Mabeste tuliona ndoa ya Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans, lakini pia alifunga ndoa na Hamisa Mobetto, celebrity mkubwa hapa nyumbani. Kwa hiyo ndoa zimekuwa nyingi sana mwaka huu, lakini pia tuliona ndoa ya Juma Jux na bibi Priscilla kutokea pale nchini Nigeria. Yes, wamefunga ndoa. Kwa hiyo ndoa zimekuwa ni mfululizo mwingi mwingi sana hapa nchini, si ndio? Yes, tunakwenda break fupi, alafu tukirejea ni tunakwenda kimataifa, nini kimehappen, kwa sababu wiki hii hapa nyumbani stories zimekuwa chache sana kwa sababu ya dabi ya Simba na Yanga. Sitaki nikwambie nini kimetokea kwenye dabi ya Simba na Yanga kwa sababu I hope unakijua. Twende break, alafu tukirejea hapa ni kwenda kuangalia kimataifa kuna nini kimehappen kwa au ma celebrity. Don't gotta twist, don't go anywhere. Mwana wa faida, mwana wa nguvu, ndiko hapa msanuaji, nipo nyuma ya kipaza, niite Niki. Tunakwenda break alafu tunarejea. Cha.
The Plug Show, kibunda cha burudani.
Yes, tumerejea tena. Shukrani kwa wewe ambaye umeamua kuichagua BLG Media kama sehemu yako kubwa sana ya kutusikiliza. Umefanya moja jambo kubwa kubwa sana. Shukrani sana kwako. Wewe endelea kututazama na isitoshe wewe dondosha pale subscribe YouTube channel yetu, tunakwenda kama BLG Media TZ, lakini usiache kudondosha comment yako ukitueleza kwamba ni nini kinakufurahisha na comment yoyote ile kwa ajili ya kuboresha huduma zetu ili zifikie kwa uzuri kabisa. Tunaendelea baada ya kukujuza hapa nyumbani story ambazo zimekuwa kuwa nyingi sana kwa ma celebrity. Unajua kipindi hewani ni The Plug Show, as you know, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tunaendelea sasa hivi kwenye kimataifa kunani huko, na tunaanzia pale nchini Nigeria ambapo kuna vitu vingi sana vimehappen hapo nchini Nigeria. Unajua ni nini? Yes, ngoja nikusanue sasa. Tunaanza pale kwa msanii nchini Nigeria, kuna msanii Davido. Davido bwana ametajwa kwenye orodha ya ngoma ama wasanii ambao wanasikilizwa sana na King Charles watatu wa pale nchini Marekani. Is huge bro. Unajua ni msanii pekee ambaye ametajwa kutokea Afrika kwenye orodha hiyo ya wasanii ambao King Charles watatu pale kutokea nchini Uingereza huwa anawasikiliza muda wote. Yes, na orodha yake ni baadhi ya nyimbo ambazo zimeingia huwa imepangwa kusikilizwa ifikapo pale Machi 10 na 11. Na kwenye hiyo orodha msanii pekee kutokea Afrika ambaye ametokea kwenye hiyo orodha ya wasanii ambao husikilizwa na King Charles watatu ni Davido pekee. Yes, ni jambo kubwa sana kwake kwa sababu ukiangalia hapa Afrika nzima, ukiangalia wasanii ambao wanapatikana ni wengi na wanaofanya vizuri, lakini kwenye hao amepatikana Davido pekee ambaye ngoma zake ndo zimeingia.
kwenye hiyo chati. Kwa hiyo Davido amefurahia hilo swala na ameappreciate sana kutoka kwenye orodha ya King Charles wa tatu, moja ya viongozi wakubwa sana pale nchini Uingereza, lakini orodha hiyo imepatikana, imetokea kwake. Yes, jina lake limetokea pale. Kwa hiyo ni jambo zuri zuri sana kwenye mziki wa Davido na imekuwa huge bro. Tutoke pale nchini Nigeria moja kwa moja na kupaisha ndege, tunakwenda mpaka nchini Marekani. Kuna vitu vingi sana vimehappen kwa wasanii kwa juma hili hapa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ni kuhusiana na msanii ambaye anatamba sana kwenye ngoma za pop. Nikikuelezea hapo utakuwa unamjua Justin Bieber. Yes, ameanza mziki akiwa mmoja bado mdogo, lakini mpaka sasa hivi amekuwa anafanya mziki. Lakini hapa katikati vimekuwa ametokea na mbanga nyingi sana ambazo yeye of course zimekuwa zikiwachanganya watu na kutokumuelewa. Lakini kwa sababu akiwa anahusisha na kutumia madawa ya kulevya aina ya bangi, lakini meneja wake alikanusha na kusema kwamba bwana kijana hatumii bangi huyu. Yes, lakini juzi kati hapa jana ametoa post ambayo imewashtusha sana watu kwenye Instagram yake account, official Instagram yake account ya Justin Bieber. Alidondosha mkeka fulani hivi ambao uliwashtua shtua sana watu. Mimi ngoja nikusomea alichokiandika. Bwana alisema, "We have nothing to prove today, just the gift of life today to accept and receive. Nothing is owed to us and we don't owe anyone anything." Yes, akimaanisha kwamba yenye ikiwa na maana kwamba kuwa hatuna kitu cha kuthibitisha leo, ni zawadi ya maisha leo, kupokea na kukubali. Hakuna kitu kinachodaiwa kwetu na hatudai kwa mtu yeyote. Yes, Justin Bieber akiwa anaendelea na hizo mbanga mbanga nyingi, ameamua kudondosha huo mkeka na kuwaeleza watu kwamba hakuna kitu ambacho sasa hivi anahitaji kuprove kwa watu. Yes, kwa sababu kila kitu ameshafanikisha kwenye mziki wake na career yake nzima ameshafanikisha, hakuna kitu chochote ambacho amekuwa anadaiwa. Yes, huyo ni Justin Bieber kutokea hapo nchini Marekani. Unajua mchizi ana uraia wa Canada, eh? Yes, kwa hiyo ni kumuhusiana na Justin Bieber. Lakini tubakie hapo hapo nchini Marekani, kuna issue ya rapper Tory Lanez. Moja kati ya marapa ambao mimi nilikuwa na wa appreciate mpaka leo na wa appreciate sana kwa sababu ni marapa ambao ni wazuri sana kimziki, kiuchoraji, flow na kila kitu kipo pale. Bwana Tory Lanez kwamba baada ya kufungwa jela, kukamatwa, kukutwa na kesi yake ya kumpiga risasi mrapa mwenzie anafahamika kwa jina la Megan Thee Stallion. Yes, baada ya alikuwa ni mpenzi wake lakini alimpiga risasi na akakutwa na hatia akafungwa jela miaka 10, lakini haikumzuia yeye kukaa jela kuandika ngoma na kufanya ngoma. Hivi jana tu hapa tarehe 7, hivi majuzi tarehe 7 March aliachia albamu yake yenye ngoma 20, lakini katika albamu hiyo meneja wake amelalamika kwamba watu wanaouza muziki ya especially wanauza kwenye mitandao ya kijamii, sehemu za kuuza muziki kama Audiomack, Afro Audiomack, Shazam na maeneo mengine, kwamba wanambania kijana ngoma zake zisiende mjini. Yes. Kwa hiyo moja kati ya vitu meneja amelalamika sana ni kwamba hizo sehemu zinazouza mziki zimegomea albamu ya Tory Lanez kwenda mjini na wanazibania kwamba Tory Lanez asisikike, aendelee kukaa jela na mambo mengine yaendelee, au sio? Yes, hiyo ni kumuhusu Tory Lanez baada ya kesi yake kukutwa na hatia, amefungwa jela, lakini bado anafanya ngoma. Lakini hizo ngoma kwa mujibu wa meneja wake ni kwamba watu wanakazia jamaa si mziki wake usifike mbali. Hiyo ni kumuhusu Tory Lanez. Nini kitaendelea? Unajua, ikumbuke kwamba hiyo album ina ngoma takriban 20 ambayo inakwenda kwa jina la Peterson. Pita pale kwenye ma Audiomack manini, unaweza ukaikuta pale na ukaenjoy mziki mzuri kutoka kwa Tory Lanez. I assure you ni moja kati ya waandishi wazuri sana wanaopatikana pale nchini Marekani, Tory Lanez. Tukiachana na huyo kuhusiana na Tory Lanez, twende pale kwa tumalizie na moja kati ya wasanii wakubwa pale nchini Marekani wanaofahamika, ana uraia wa Canada of course, anafahamika kwa jina la The Weeknd. Yes, The Weeknd hivi karibuni amepanga kutoa albamu yake mpya ambayo itakwenda kwa jina la Hurry Up Tomorrow. Yes, lakini baada ya hiyo album, lakini kabla ya album pia ameamua kutoa ni series au nikwambie ni movie au ni filamu. Yes, vyovyote vile ambavyo utaamua kusema. Yes, The Weeknd ameamua bwana kutoa hiyo filamu ambayo filamu itakuwa ni kabla ya album. Tory Lanez amepanga kufanya hicho kitu, si ndio? Yes, lakini ikumbukwe pia hiyo album itawakutanisha wasanii wengi sana, mastar, yes, akiwepo The Weeknd mwenyewe, kuna Jenna Ortega na Barry Keoghan ambao wengi watahusika kwenye hiyo filamu. Lakini filamu wenyewe nataka kumuelezea bwana ni msanii wa muziki ambaye anasafa na matatizo kibao ikiwemo kukosa usingizi na matatizo mengine. Yes, lakini hiyo filamu nikujuze ni kwamba itakuwa inahusiana sana na masuala Ya kisaikolojia. Yes, ndio maana unaona matatizo yanayopatikana hapo ni kukosa usingizi na matatizo mengine ambayo ni kiakili zaidi. Kwa hiyo The Weeknd ameamua kuitoa hiyo filamu ambayo inakwenda kwa jina la Hurry Up Tomorrow, ikifanana na albamu hiyo hiyo ya kwake ambayo ataitoa pale mbele mbele. Hiyo filamu inatarajiwa kutoka Mei 16, ambapo The Weeknd amebadilika bwana, ameonyesha kwamba sio kuchana tu kwenye muziki lakini pia kuigiza nipo vizuri, au sio? Ni swala la kusubiri na kuona kwenye hiyo filamu atafanya nini The Weeknd. Yes. Aha. Na kwa nukta hiyo ndio nafikia mwisho kwenye stories za leo kwenye The Plug Show. Yes, aha. Tukutane tena siku nyingine kuanzia time kama hii hapa, tukutane tena kwa ajili ya kujuzana mastori mengine yanayohusiana na wasanii na macelebrity kibao kuanzia hapa nyumbani na kimataifa pia. Ni kama vile vile tunavyokuambia, hapa ndo sehemu ya kibunda cha burudani. The Plug Show ni sehemu ya kibunda cha burudani. Maneno nyuma kipaza nilikuwa ni mwanao faida, mwanao nguvu, msanuaji, niite Niki, utakuwa hujakosea sana, ila wanangu siku hizi wanapenda kuniita Mr. Logic. Until next time, I'm signing out.